Shughuli za uchukuzi zinatarajiwa kuimarika pakubwa katika eneo la Chesiro kwenye wadi ya Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon baada ya waziri wa barabara katika serikali ya kaunti ya Bungoma Bonny Chengek kuzindua ujenzi wa daraja linalounganisha eneo la Chesiro na Chebwek. Akihutubia wakazi wa Chesiro na Chebwek wakati wa uzinduzi wa daraja hilo, waziri wa barabara na miundombinu katika serikali ya kaunti ya Bungoma Bonny Chengek amedokeza kuwa daraja hilo litaimarisha sekta ya uchukuzi, huku akidokeza kuwa atashirikiana na mbunge wa eneo hili Fred Kapondi ili kuimarisha barabara ya kutoka Kipsis Chesiro hadi Chebwek ambayo iko katika hali mbaya.
So leo tumekuja kuzindua mambo ya daraja na nimeleta salamu kubwa kutoka kwa His Excellency Governor Kenneth Makelo Lusaka. Kwa hivyo anasema Mungu awabariki na muendelee kuwa na moyo huo huo, atawafanyia miradi na atawatengenezea vile alivyoahidi. Tunaunda mabarabara kadhaa, mtaona kuna zile tunatengeneza kule Cheskaki, Cheptais ya Coffee Factories, mliona tuliunda upande ile Chepkube. Kuna kadhaa ambayo tunaendelea kuunda. Lakini hii barabara najua ilidonda sugu sana. Kuanzia Cheptais, Kipsis, Kang'anga, Chesiro, Chebwek, Burukendo, si ndio? Na tuliongea na Kapondi mjumbe wetu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Tukasema ya kwamba sisi kama kaunti tutaweka daraja hapa na yeye kama mjumbe wetu atafanya nini? Atamwaga murram kwa hii barabara, si ndio? Tutamwambia asante sana. Sisi tukimaliza daraja, yeye atakuja aweke murram ili watu wetu waweze kutumia hii barabara. Na nakumbuka wakati tulikuja pale Kang'anga na governor, wakati tulifanya campaign, si ndio? Akasema ya kwamba atajaribu iwezavyo kuongea na wenzake kina Kipchumba Murkomen kule Nairobi ili tuweke lami kuanzia Cheptais izunguke mpaka Burukendo ishikane ile lami ya kwenda Chepkube. Tunaomba ya kwamba mambo yuko katika mikakati. Didmus pia ni vice chair wa barabara katika bunge la Nairobi, kwa hivyo anafuatilia hiyo barabara. Ikifanyika tunasema Mungu ni asante, si ndivyo?
Wakati huo huo, Chengek amepongeza ushirikiano kati yake na viongozi wa eneo hili la Cheptais na akidokeza kuwa hivi karibuni wataanzisha ujenzi wa soko mpya ya kisiasa mjini Cheptais.
Jemima ni mchapakazi. Yeye ako katika ile kamati ambayo inaangalia miradi, ndio sababu tuko naye hapa leo. Tukifanya kazi hawa wanazunguka kuangalia vile tuna deliver hiyo kazi. Kwa hivyo yeye ni mtu mchapakazi na tunafurahia wangu, na yeye ni MCA wangu. Kwa hivyo tuko na uhusiano wa karibu sana. Ndio sababu unaona sisi tunafanya naye kazi kwa karibu karibu hapa na pale. Cheseto kule kwa bunge anashikilia mimi mkono pale kwa county assembly. Ananiibia siri, tunapanga mambo mbili tatu, tunaanza kuallocate budget ya barabara, ananisukumia. Kwa hivyo ni mtu ambaye anapenda watu wetu na ananipenda mimi na ameamua tufanye kazi pamoja. Kuna shamba tunataka tuchukue pale nyuma ili tujenge market mzuri, tuweke choo, tuweke maji ili iweze kusaidia watu wetu. Yote iko katika mikakati. Tunajua kuna shida ya choo pale kwa market Cheptais, kuna shida ya choo sana, tumezungumza naye. Hii mwezi ambayo inakuja mtaona kazi ambayo tutaanza kufanya kutengeneza vyoo. Najua mataa zimekufa hapa, si ndio? So tunazungumza pia naye kupitia ofisi ya governor, street lights tunaenda kuweka katika soko yetu ya Cheptais. Tulianza na Kapsokony, tunaenda Kapkateny, tunakuja tutamalizia hapa Cheptais.
Mwakilishi wadi wa Cheptais Martin Cheseto akisema itakuwa ni afueni kubwa kwa wakulima wanaosafirisha mazao yao kutoka shambani.
Naamini kwamba wakati nao ukiwa kijana, wakati ambapo ulikuwa unatafuta kazi, ulikuwa unafanya biashara ya nyanya. Naamini ulikuwa na shida sana kupita katika hii sehemu. Nasema kwamba ni hii na furaha sana kwamba ni wakati huu tunakuja kurekebisha ama tunaenda kuleta maendeleo katika hii sehemu ya Cheptais. Wakati ile bridge itakuwa sorted, maneno mengi itakuwa sorted. Watu wa Chebwek katika coffee factory ambayo iko katika standard yake katika Mount Elgon mzima na kaunti mzima ya Bungoma itakuwa na njia rahisi ya kusafirisha bidhaa zao kupeleka katika coffee mill. Ama namna gani? Na wakati mtakuwa mnapeleka kwa haraka, mapato yenu katika kahawa itaongezeka. So nyinyi wananchi tu ni kufanya kazi, maendeleo yamekuja na ambayo inaenda kufanyika.
Baadhi ya viongozi wa eneo hili wakisema daraja hilo litasaidia kuimarika kwa maendeleo eneo hili.
Mama, tutaanza kupita hapa, tutawacha watoto wetu wapite bila kuwashika mkono. Mvua ikinyesha tutaweza pikipiki zitapita. Waziri, kuna vijana wetu walianguka.
Hii barabara kwa sababu ya hii daraja wakati wa mvua. Kuna mtu alirola hapo mpaka akakufa. Na tunajua hii barabara ikitengenezwa mambo kama hayo hatutayaona tena.
Simiti zile zilikuwa hapa, vichuma nini zilipotea, na ni rasilimali ambayo sisi wenyewe tunatoa ushuru yake. Waziri, nataka kusema asante kwa sababu umeshikana na Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa MCA, na ndio tunaona sasa kazi inafanyika.
Kwamba unakuja kufungua daraja hili. Sikuamini katika mawazo yangu kwa sababu ni muda mrefu tumekuwa tukiambiwa inajengwa inajengwa, lakini leo hii nataka nishukuru na Mungu akupe uwezo.
Pande hii ya upande huu, ukimfuata amevuka barabara, kabla upendua cruiser urudi, mtu ameshaingia Uganda. Sasa tukikuwa tuna have the way to go, security wise tutakuwa tuko safe kabisa, hawatatushindia hapa kwa mtoni.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.